Nilivyopata salamu hizo nikasema tutumie vitu vitatu. Hii chai inaoleta mapinduzi na ndimu na 4A9 ndio tija imesababisha mama huyu au bi mkubwa huyu mguu wake unusurike. Lakini tizama sasa, yani leo nakuonesha mitazamo miwili, ndio mazungumzo yangu ya leo. Mtazamo wenzetu ni kukata, kila wakiamka wanakata. Mtazamo wangu, msikate, kwa sababu unapokata si kwamba umedhibiti sumu au yale madhara, hapana, kwa sababu damu, sukari inasafiri kwenye damu. Ukiona mawazo yako ni kukata, unaweza ukapoteza mguu wa muhusika. Na huyu ni mfanyabiashara, mkulima maskini. Moja ya uimara wake ni kiungo chake. Ulivyokatwa hapa, nikaanza mimi kuingia kati, na mshukuru mama huyu ana msimamo. Nilivyoweza kuondoa sumu ya figo katika mwili wake, kwa maana kuzinusuru zile figo, amejenga imani na mimi. Walipokata hii sehemu akasema nitamfuata T.R.Msigwa. Nikaanza kuendelea kutoa ushauri na kuelekeza namna ya 4A9 inavyoingia, namna ya ndimu. Ndimu zinauzwa hata Kariakoo shilingi 300 sasa hivi, 200 ndimu, namna gani na chai. Hii ni picha ya pili, mguu wamepasua, wamechana. Picha ya tatu ndo mbaya zaidi, sio hii. Picha ya tatu kama kwako itaonekana vizuri, wamekata kabisa mguu na ndani kama shimo. Hapa ndo liposema itumike kidonge ambacho kinauzwa 2000 na vitumike vitu vitatu: 4A9, ndimu namna gani unaitengeneza, pili chai. Imekwenda inabadilisha ule mguu na nyama kupanda na kuondoa ule utandu uliokuwa umejaa unaozesha mwili. Kumbuka mazungumzo yangu ya leo ni nukta mbili tu, mitazamo inavyopoteza watu. Mtazamo wa kimagharibi wao ni kukata ili sumu isiendelei. Naonesha mtazamo wangu 4A9 ilivyokuwa na tija ya kuleta mafanikio kwa muhusika. Ndio mazungumzo yangu ya leo. Na kutibu sukari kuna namna mbili au tatu ninavyofahamu mimi, nazungumzia uelewa wangu mimi. Uelewa namba moja ni kushusha sukari iliyokuwa ndani ya damu, kwa maana kipimo kisome kiwango kisichozidi hata kama unakula, yaani kuishusha kutoka kwenye 10, 20 mpaka ifike chini kiasi cha kwamba 6, 7, 6, 5 iwe inacheza hapo. Hii namna moja ya kutibu sukari. Na hapa ndipo wale wanasema sukari haiwezi kupona kwa sababu kongosho limeathirika. Kwa maana hiyo kilichofanya kongosho kufa hakiwezi kurudi. Si kweli, uelewa wako sio, si kweli hata kidogo. Kinachorejesha kile kilichofanya kongosho kufa ni ndimu, na ndio tuliotumia. Na nimetumia mama mmoja mwingine nitaonesha, alikuwa na sumu 1000 na kitu.